Tafadhali.
Gospel Time hapa na pale.
Ogopa kidogo kutoa usajili. Wewe imechukua muda gani mpaka ukakabidhiwa usajili wako?
Ni muda mrefu kwa kweli, lakini kitu kinachotuwezesha kufanikiwa haya mambo ya msingi ni neema ya Mungu. Na pale Mungu anapokutuma hautakiwi kuogopa changamoto zozote zinazotokea, kwa sababu lengo ni kufanikisha, na kwa sababu Mungu anakuwa upande wako, jambo linakuwa tu jepesi. Watu wengi au watumishi wengi wanaogopa misukosuko, kule kuambiwa nenda rudi. Hiyo pia ni moja ya huduma, na hiyo inazalisha kitu kipya ndani yetu kuonyesha kwamba tunahitaji kuombea serikali yetu na mambo mengine kama haya. Wakati mwingine hata viongozi wakubwa kama rais anaweza asielewe nini kinaendelea katika wizara, lakini sisi tunayokwenda huko tunaona. Na hata sasa kumekuwa na unafuu, naona mheshimiwa amerahisisha hili jambo, na hata sasa hivi pia kuna njia ya kujisajili kupitia mtandao. Nafikiri itakuwa imeshaanza kazi kwa sasa. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa watumishi wa Mungu wasiogope. Hizo ni changamoto za kawaida tu. Na kitu naipenda serikali yetu ni kwamba inaheshimu. Ukifuata utaratibu, hata kama hujajisajili lakini ukawa chini ya mtu, bado utafanya huduma. Bado utafanya huduma. Cha msingi ni huduma. Lakini kwa utaratibu hizi za kusajili unafuata taratibu. Na ukikamilisha mfano katiba, mwongozo na barua kutoka Umoja wa Makanisa, tegemea na kanisa unalofungua, wanakupa barua ya kuendelea na huduma. Kwa hiyo utaweza kuendelea na huduma, ingawa mikutano ya hadhara na kufungua makanisa mengine utakuwa bado, lakini pale ulipoanzia utaendelea. Kwa hiyo mimi nashukuru mambo hayako vibaya, yako vizuri kwenye nchi yetu.
Subscribe.